Ya, karibu katika episode ya pili ya Fundamental Analysis. So katika episode ya kwanza tumediscuss baadhi ya vitu na tutaenda katika sehemu ya pili, na katika sehemu ya pili tutaanzia hapa. Okay? Fundamental timetable hints. Okay? So this timetable hints tunaongelea website ambazo zinatupa zile economic calendars ambazo tunaweza tukaangalia na kufahamu sasa kwamba news itatokea muda gani, sawa, kwenye currency gani, na hii news jina lake ni lipi. Tunaweza pia tukaangalia history ya hiyo news, kumekuwa kikitokea nini huko nyuma, kwamba hiyo news ikiwa strong currency inakuwa weak au strong. Okay, so tutaenda kucheki kupitia special website ambazo ni ya kwanza kabisa ni www.forexfactory.com, kuna investing.com and then kuna MyFXBook. Okay, na uzuri kwamba hizi website zote zina application, unaweza ukaenda Play Store au App Store na uka download. Sasa naomba twende, napenda sana kutumia Forex Factory, so nitatumia Forex Factory kama sehemu au sample ya kufanyia training. Okay, so let's go. Twende kwanza katika, utaenda kwenye browser yako, nataka tuingie Forex Factory, Okay, so utaenda kwenye browser yako. So ambacho utafanya utaandika Forex Factory, sorry nimekosea kuandika, utaandika Forex Factory calendar hii hapa. Okay, then baada ya kuwa umechagua hivyo utakuja hapa kwenye kalenda la Forex Factory. Okay, sehemu ya kwanza kabisa. Baada ya kuwa umechagua itafunguka kama hivi. Sasa hii Forex Factory ina vitu vingi. Kuna forums ambapo watu wana discuss. Okay, that means Forex Factory unaweza ukafungua account kama unahitaji kuwa part ya hii jukwaa, lakini pia kuna some trades ambazo watu wana discuss hapa. Okay, kuna news zinakuwa released huku na watu wanazidiscuss. Umenielewa eh? Unaweza ukaona like this guys. Okay, kuna matrader hapa, mfano Don nani si Don Hute. Okay, alikuwa ana discuss about BTC USD, akasema sell kwenye price fulani. Okay, so kuna a lot of things, ila si tutaenda kwenye kalenda. Kwenye kalenda ndo sehemu ambayo tutaenda. Sasa ukienda kwenye kalenda utakuta news zote zimewekwa, very low impact news, high impact news, news zote zitakuwa zimewekwa, kitu ambacho sisi hatutaki. So kitu cha kwanza unatakiwa kuzitoa news ambazo zina low impact news ambazo hatuzi trade, na uziache news ambazo tunaweza ambazo huwa tuna trade. So kitu cha kwanza kabisa ni kufanya filtering, alafu tutakuja ku set time, ku make sure kwamba muda ambao unasoma hapa uwe muda ambao ni sahihi. So katika column ya kwanza una date kwamba tarehe ngapi, alafu una muda saa ngapi, and then una currency ipi. Remember tuna trade zile major currencies, alafu ziko 8. Okay, lakini pia kuna impact kwamba impact yake ni kubwa, medium au ndogo sana. Okay, alafu kuna jina jenyewe la news, alafu kuna details za news. Ukiklik vibox hivyo vya folder utasoma hiyo news inahusu nini. Alafu kuna action forecasted, alafu kuna previous na vitu vingine vingi vingi. Okay, so what should we check now? Tufanye filtering. Utaenda juu kabisa huku kuna neno filter, uta click alafu uta untick hizi news zote. Utaacha hiyo nyekundu kwa sababu nyekundu ndo high impact news, na hizo ndo news ambazo tunazi trade. So uta apply filter, uta click apply filter. Kama hujui major currencies, hapo nilivyokuwa na kuonyesha filtering kwa upande wa kulia kulikuwa na major currencies ziko listed. Okay, ziko 8. Okay, sasa hapo unaweza kuona zimekuja news chache sana, na hizi ndio news ambazo tunazi trade na ni muhimu sana kuzi trade. Hatutaingia ndani hapa, lakini najaribu kukuonyesha jinsi ya kufanya setting. Then utaenda kuseti muda. Utaseti vipi muda? Muda utaset kwa kwenda sehemu ya muda hapa, uta click sehemu ya muda. Ukisha click utakuja kwenye time zone, utatakiwa kuseti Time zone. Unaweza kuona mimi time zone iliyoset hapa ni Nairobi, so na wewe utaitafuta Nairobi au Dar es Salaam, ukiipata muda ni ule ule, then uta click, then utabonyeza save settings. Ukiona unapata shida unaweza uka click match automatically, hamna shida. Okay, match automatically yenyewe itakutafutia time zone. Shida ya hii match automatically, sometime it does not work. Okay? Sawa, kwa hiyo itabidi tu huje kwenye time zone yako hapa, kwa sababu kwa mfano sasa hivi umeclick match automatically, lakini inaonekana imekuja kukuonyesha muda ambao sio sahihi. Nikiangalia kwenye simu yangu huu muda sio sahihi. Sasa hivi sio saa 3, ni saa 1. Okay? So nitakuja hapa sehemu ya time zone, nitaitafuta Nairobi. Okay? Nitaitafuta Nairobi. Nitashuka chini kuitafuta Nairobi mpaka niipate, and then nitaiclick. Unaweza ukapata Dar es Salaam pia, hamna shida. So mimi nitachagua Nairobi hii hapa. Okay? Then nita click save settings. Inasoma saa 1 na dakika 56, huu ndo muda sahihi. Okay, then nitarudi kwenye calendar. So unavyoona haya matangazo ya forex ya XM ni matangazo, okay? So unaweza ukaona ikifunguka hivi, maana yake muda ambao nitausoma huku ni muda sahihi kabisa. Kama news inatoka saa 1:30, it means ni saa 1:30. Okay? Sawa. Sasa moja ya news ambazo zitakuwa kubwa kubwa sana leo, I mean this week, ni pamoja na hizi rate statement, sawa, ICM services tutazidiscuss humu humu, lakini kuna hii ya USD ambayo ni FOMC meeting minutes. Okay, na hizi tunaweza tukaiangalia. Kwa mfano hii ya FOMC huwa naangalia live kabisa. Nitakuelekeza namna gani unaweza kuwasikiliza jamaa wanazungumza nini ili uweze kufahamu, because this is the overview pia ya uchumi mzima wa Marekani. Okay? So unatakiwa kufahamu ni currency gani, alafu news gani, na kama ufahamu news ina maana gani. Kwa mfano maybe hii hapa ufahamu kuhusu ya USD ambayo ni ya Jumatano, utakuja sehemu ya details kwenye folder hapa, open details. Click open details, watakwambia sawa nani anatoa hiyo news. Ni Federal Reserve ambayo naweza tukasema ni benki kuu ya Marekani. Okay? Wakisema more hawkish than expected is good for currency, maana yake ikiwa more bullish than expected ni nzuri kwa currency. Okay? Ni nzuri kwa currency kwa maana ya kwamba news ikitoka positive ni nzuri kwa currency. Kama una USD card, it means you have to buy it. Okay? Why? Kwa sababu USD ni basic currency. So you have to know that. So hawa jamaa wanatoa insights ya hii news ni nini, na mara nyingi hawa jamaa lengo la FOMC huwa wanaseti zile interest rate, riba. Okay, tutaongelea kuhusu riba huko mbele ili uweze kuelewa sana, lakini FOMC ambayo ni news moja ya news kubwa sana, hii inamaanisha Federal Open Market Committee. These guys wanakaa kuangalia sasa, should we raise the interest rate au ibaki pale pale au namna gani? Okay, that is very very important. Unaweza ukaangalia pia history nyuma. News ya mwisho kabisa ya FOMC ilikuwa tarehe 16 mwezi wa pili. Okay, hizi zingine zilifuata pia. So kama unahitaji kuzifahamu hizi kwa undani, you can make a follow up. So this is weekend, mara nyingi wanatoa information zote. Unaweza kuendelea kuangalia huko chini, taarifa zote ziko hapa. Kama unahitaji pengine kufahamu kuhusiana na Reserve Bank of Australia, ndo kirefu chake RBA, okay? Reserve Bank of Australia rate statement inamaanisha nini? Unaweza pia ukaangalia hapo, okay? Sasa all in all ambacho unatakiwa kufahamu, make sure unajua uchumi wa nchi husika. Kwa mfano kama hapa hii Reserve Bank of Australia means unatakiwa kufahamu what is happening in Australia, interest rate yao iko wapi, situation nzima ya kiuchumi iko vipi. Tutaenda kwenye website zingine ambazo zinatupa insights tofauti tofauti, lakini this is the way unaweza ukafahamu kwamba timetable ya news this week Iko vipi. So lengo kubwa lilikuwa hilo, lakini pia unaweza kuenda investing.com au MyFXBook utakutana na vitu kama hivi pia. So this is the simplest way ya kusoma news, kuziangalia. Sasa kuzifanyia analysis tutasoma hapo mbele jinsi ya kufanya uchambuzi wa taarifa hizi kwa ufasaha zaidi. So ni kazi ndogo sana, sio kazi ngumu, kazi ndogo sana. So thanks for listening. Episode 3 coming soon.